Mtazamaji wa Manara TV, bado tuko hapa Joratana ambapo leo hii palikuwa na mkutano maalum kwa ajili ya hamasa kuelekea mchezo wa Jumatano, Taifa Stars dhidi ya Ethiopia. Na hapa niko na Foby, msanii wa mziki wa Bongo Flava. Foby, mambo?
Poa.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana.
Okay, nimekuona kwenye hamasa, labda kipi ambacho kimekuvutia zaidi mpaka leo uko hapa?
Of course ni uzalendo. Yeah, cha kwanza ni uzalendo. Yaani nimekuwa hapa kwa sababu ya uzalendo na tunatakiwa kusupport timu yetu ya taifa, na ndio maana unakuta nimekuja mpaka hapa. Na si hivyo tu, mimi nilianza kutengeneza hizo nyimbo za timu ya taifa na nini na vitu kama hivyo way back, kabla hata ya kuambiwa na mtu yeyote wala call yoyote kwamba bana fanya kitu fulani. So it was myself, niliamua kuingia studio kwa gharama zangu kwa ajili ya nchi yangu, na ndio maana mpaka leo unaniona niko hapa kwa ajili ya kuhamasisha watu pia waweze kuipenda timu yao na kuisupport.
Okay, labda mpaka sasa hivi umeshafanikiwa kutengeneza nyimbo gani kwa ajili ya kuisifia Taifa Stars?
Of course na nyimbo kama tatu tofauti tofauti. Wimbo wa kwanza ndio huo wa Taifa Stars, Taifa Stars Anthem. Lakini kuna wimbo wa pili wa Twiga Stars, unaitwa Twiga Stars Anthem kwa sababu niliangalia gender. Nilifanya huo wa Taifa Stars nikasema kwa sababu kuna timu yetu ya taifa ya wanawake pia, basi nifanye ya Twiga Stars. Lakini pia niliwaza kuna Taifa Stars, Twiga Stars, kuna michezo mingi, kuna riadha, umenielewa? Na mama yetu ana support sana michezo. Umeelewa? Mama Samia Suluhu Hassan ana support sana michezo, na mimi nikawa nawaza kwamba watu wengi kwa sababu walikuwa wanalalamika, mbona timu ya taifa ya wanawake na wanaume ndio zinapewa kipaumbele kuliko michezo mingine, umeelewa? Kwa hiyo kuna basketball, kuna netball, kuna handball, kuna hiyo riadha, kuna ngumi, umenielewa? So mimi nikasema nitengeneze wimbo mwingine pia ambao unaitwa TSA, Tanzania Sports Anthem, kwa ajili ya kuweza pia kuhamasisha watu wa support team zao za taifa, lakini pia kuhamasisha wachezaji wenyewe wa feel proud kwamba wapo wasanii wakubwa kwenye hii nchi pia wanaoangalia na kuwa support.
Okay, najua kuna wachezaji wengi lakini nataka tu nitajie wachezaji watatu wa Taifa Stars ambao wewe unawaaminia kinoma yani.
Of course mimi nawaaminia watu wote, yani wote, lakini yani nawaamini makocha. Mimi ni moja kati ya watu, unajua mimi nimekuwa mimi ni player, ni football player, lakini naelewa kuhusu wachezaji. So wachezaji wote waliochaguliwa timu ya taifa wote wazuri. Siwezi kusema huyu ni mzuri zaidi huyu, kila mtu anafanya vizuri kwenye nafasi yake. So wakina Job wote, wakina Mwamnyeto, wakina Balua, wakina Mzize, au wote ni wachezaji wazuri sana kwenye timu yetu ya taifa.
Okay, wewe unashabikia Simba, Yanga?
Mimi ni Young Africans.
Young Africans kindakindaki.
Yeah. Yeah.
Okay. Sasa hapa nataka unitajie wachezaji watatu tu wa Yanga.
Okay.
Yes.
Of course kuna Djigui Diarra, lakini pia kuna Pacome ambaye ndo wananifananisha naye sana.
Okay.
Yeah, lakini pia kuna Aziz. Mimi nitakutajia kikosi kizima, si tu kukutajia wachezaji watatu.
Wetaja tu.
Hata ukiniambia nikupangie vikosi vyote viwili, umenielewa?
Mpaka saba.
Kwa hiyo nao uwezo na wapo wote wapo kichwani, nafuatilia kila kitu kwenye timu yangu ya Yanga.
Okay, neno lolote kwa mashabiki na wapenzi wa Taifa Stars kuelekea Jumatano?
Of course mimi niwaombe, hebu tuipende timu yetu ya taifa. Umenielewa? Yaani tuisupport, tusisupport tu vilabu vyetu hii Simba, Yanga nini, lakini tusupport pia na timu yetu ya taifa, kwa sababu hiyo Simba Yanga zipo hapa Tanzania. Umenielewa? Tukisupport timu yetu zaidi ya taifa, tutapata pia hata wachezaji wetu, unanielewa, wanapata morali ya kuelekea kwenye hivyo vilabu ambavyo sisi tunafanyeje, tuna visupport zaidi pia. Kwa hiyo niwaombe wa Tanzania siku ya Jumatano tujae uwanjani jamani, tujae uwanjani tukaisupport timu yetu ya taifa. Umenielewa? Yaani tuipende timu yetu na tusupport wizara yetu ya utamaduni, sanaa na michezo, tumsupport rais wetu, ile GLM goli la mama. Amefanya kitu kikubwa sana mheshimiwa. Kwa hiyo tusimwangushe, tujae uwanjani, tuendelee kusupport timu yetu.
Shukran sana Foby.
Na mimi nashukuru pia.
Mtazamaji wa Manara TV, huyo alikuwa ni msanii Foby, ambapo yeye amesema kwamba ana nyimbo maalum kabisa kwa ajili ya Taifa Stars, ambapo Jumatano tarehe 4 kesho kutwa wanakwenda kuvana na Ethiopia. Mimi ni Striker Hodari niwapo dimbani Mwajuma Tohiru, nyuma ya kamera ni Nodi 7 na hii ni Manara TV.